Kuna waigizaji hata wacheze katika nafasi ya wema kiasi gani, watazamaji wengi hawataweza kubadili mawazo juu yao ya kwamba watu hao ni villains, yaani maadui. Utakubaliana na mimi nikikuonyesha sura hii? Hebu vuta picha, unatazama filamu ambayo huyu ndio steri na mtu kama Van Damme au Dolph ndiye adui. Bila shaka hutakubaliana na filamu hiyo, utaona ni makosa ya wazi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu waigizaji kama huyu wameshajenga brandi ya kuwa maadui katika filamu nyingi kiasi kwamba watu huwadhania hivyo hata katika maisha ya kawaida. Katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Mcute Baby, nimekuletea moja ya nyota wa filamu ambaye hata ukikutana naye kwenye maisha ya kawaida amani yako inaweza kutoweka. Mwigizaji huyu anaitwa Cary-Hiroyuki Tagawa, lakini kwa usalama wa ulimi wangu nitakuwa nikitumia jina la Tagawa katika video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule, na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda story zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika channel yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua story yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya chaneli yako. Hivyo ingia katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, chagua story unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765 535982. Watu wengi tumemfahamu mwigizaji huyu katika filamu za miaka ya nyuma kidogo, ambapo aliweza kuigiza na watu kama Dolph Lundgren na nyota wengine katika filamu za mapigano. Hivi sasa bado anaonekana katika filamu na tamthilia, lakini ni dhahiri kwamba hatuifahamu historia yake kama tunavyoifahamu sura yake ya kutisha. Hivyo ili tumjue tunayemwongelea, naomba tuanze mwanzo kabisa wa maisha yake. Tagawa alizaliwa huko Tokyo mnamo tarehe 27 Septemba mwaka 1950, hivyo mpaka sasa ana umri wa miaka 72. Mama yake aliitwa Mariko Hata na alikuwa mwigizaji katika jumba la waigizaji wa kike tu lililoitwa Takarazuka. Na baba yake alikuwa ni Mjapani Mmarekani aliyetumikia jeshi la Marekani akipangiwa kazi katika vituo mbalimbali kama vile North Carolina, Louisiana pamoja na Texas. Tagawa alilelewa katika miji mbalimbali, lakini alikaa zaidi huko South California ambako alienda shule, na alipokuwa high school alianza kuigiza. Baadaye alienda kujiunga na chuo kikuu cha South California ambako aliingia katika programu ya kubadilishana wanafunzi baina ya Marekani na Japan. Hivyo yeye akaenda Japan kwa muda ambako alijifunza mitindo mbalimbali ya mapigano kama vile kendo pamoja na Shotokan Karate. Tagawa alipata kutoka kiuigizaji kwa mara ya kwanza mwaka 1987 katika filamu iliyoitwa Enak, na mwaka 1989 akapata nafasi ya kuigiza katika filamu ya James Bond License to Kill, ambapo alicheza kama askari mpelelezi ndani ya kikosi cha wauza madawa wa Hong Kong. Mwaka 1991 akaonekana katika filamu ya Showdown in the Little Tokyo, ambapo alipata nafasi ya kucheza kama bosi wa Yakuza aliyeitwa Yoshida. Katika filamu hii alipata nafasi ya kuigiza na Dolph Lundgren pamoja na mtoto wa Bruce Lee aliyeitwa Brandon Lee. Kutokana na kuishi maeneo mbalimbali, Tagawa anaweza kuongea Kiingereza, Kijapan, lakini pia Kihispania na Kikorea. Mwaka 1995 alionekana katika filamu ya Mortal Kombat ambayo pia ilimpa nafasi ya kuonekana mwaka 2013 kwenye mfululizo wa filamu hizo. Lakini si hayo tu, filamu hizi za Mortal Kombat zilimfanya akaonekana katika magemu ya Mortal Kombat yanayohusiana na filamu hizi. Tagawa ameonekana katika filamu nyingi na asilimia kubwa amekuwa akivaa uhusika wa mtu mbaya, adui, yaani villain, jambo ambalo linaendana kabisa na muonekano wake. Katika moja ya mahojiano aliyowahi kufanyiwa, alidai kuwa watu waliacha kutabasamu kila alipotokea, wengine walikuwa wakimwogopa, hivyo akaamua kuanza kufundisha watu namna fulani ya kuhema na kuwafanya wawe na amani ya Ndani. Alifanya haya ili watu wajue kuwa yeye hajihusishi na kuwapiga watu bila sababu, bali huwafanya wajisikie vizuri. Mwaka 2013 Tagawa alianza kufanya kazi na waigizaji wa Kirusi ambao ni Pyotr Mamonov pamoja na Ivan Okhlobystin, na mwaka 2015 akabadili dini na kuingia katika dhehebu la Orthodox wa Mashariki. Katika moja ya mahojiano alidai kuwa alipokuwa akirekodi filamu huko Urusi iliyoitwa Priest Son, alivutiwa sana na Waorthodox wa Mashariki na mafundisho yao. Anadai kuwa hajawahi kuona watu walioimara katika imani zao kama wale. Mwaka 2016 taarifa ikatoka kuwa mwigizaji huyu amechukua uraia wa Urusi na alibatizwa na Waorthodox kabla ya kupewa pasipoti yake ya Urusi. Tagawa si mtu maarufu pekee kutoka taifa jingine kuchukua uraia wa Urusi, na hapa nimekuandalia orodha ya watu wachache ambao wengine unaweza kuwafahamu na wengine utawafahamu leo. Namba 1, Steven Seagal. Kwa wapenzi wa filamu za Hollywood wa miaka ya nyuma, lazima wanamfahamu mwigizaji huyu wa Kimarekani. Japokuwa ana asili fulani ya Urusi, lakini hakuwa raia wa nchi hiyo mpaka ilipofika mwaka 2016 ambapo alipewa uraia na kukabidhiwa pasipoti ya Urusi na Rais Putin mwenyewe. Mwigizaji huyu anadaiwa kumsifia Putin kwa kusema ni moja ya viongozi bora duniani, kama sio kiongozi bora zaidi duniani, na amekuwa akienda nchini humo mara kwa mara. Licha ya kupokea uraia wa nchi hiyo, Steven Seagal alidai kuwa hana mpango wa kuhamia moja kwa moja Urusi kwa kuwa amekuwa akifanya kazi nyingi za kurekodi filamu Marekani, Japan, lakini pia yeye anapenda kusafiri mara kwa mara. Namba 2, Roy Jones Jr. Huyu ni mwanamasumbwi wa Marekani ambaye pia anaingia katika orodha ya watu maarufu walioamua kuchukua uraia wa Urusi. Mwanamasumbwi huyu aliomba uraia wa Urusi alipokutana na Putin mwaka 2015. Roy alimwambia Putin, nukuu, "Nataka kuwa raia wa Urusi na wapenda raia wa Urusi kama wanavyonipenda. Kupata uraia kutasaidia kuziba uwazi kati ya Urusi na Marekani." Mwisho wa nukuu. Mamlaka za Urusi zilimpa uraia kwa kigezo kwamba lazima atumie muda mwingi Urusi, jambo ambalo Roy analifanya hata leo, kwani mwaka huo huo 2015 alifungua shule ya boxing katika mji wa Urusi unaofahamika kama Khimki na akawa na mpango wa kufungua shule nyingine. Namba 3, Victor An. Huyu ni mwanamichezo wa mchezo wa kuteleza kwenye barafu. Mara ya kwanza alitambulika kama Ahn Hyun-soo akiwa raia wa Korea Kusini, lakini mwaka 2012 akaanza kutambulika kama Victor An, na hii ni kwa sababu alibadili uraia wake kutoka kuwa raia wa Korea Kusini mpaka kuwa raia wa Urusi. Victor alichukua uamuzi huo baada ya shirikisho la mchezo huo nchini Korea Kusini kuto kumjali tu kisa aliumia goti, hivyo akaamua kutafuta uraia wa Urusi ambao aliupata. Na katika mashindano ya mchezo huo yaliyofanyika mwaka 2014 alishindana kama raia wa Urusi, taifa ambalo kiuhalisia ni mshindani mkubwa wa Korea Kusini katika mashindano hayo ya Olympic. Victor akashinda medali ya dhahabu kwa niaba ya Urusi, jambo ambalo liliwaacha mashabiki wa Korea Kusini wakikasirika sana na wakipeleka lawama zao katika shirikisho la mchezo huo kwa kutomjali mchezaji huyo hadi akaenda kuwa raia wa nchi nyingine. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.